Nimependa tutumie muda huu mchache ulioko mbele yetu tuweze kunasihiana, tuweze kuambizana, tuweze kukumbushana. Siku ya kesho ulimwengu unajiandaa kusherekea, lakini maal asaf utapata baadhi ya Waislamu pia wanajihusisha katika sherehe kama hii. Haifai, haifai kama Muislamu kila ngoma ikipigwa nawe uwe ni mwenye kucheza. Hii sherehe ni tofauti na dini yetu na itikadi yetu na mafundisho ya dini yetu. Ni sherehe ambayo kwamba inanasibishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salam, kuwa ni siku alozaliwa mtoto wa Mungu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Mwenyezi Mungu anatueleza tabaraka wa taala kwenye kitabu chake, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ama kwa hakika mfano wa Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa Nabii Adam. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ametutaka turejeshe kumbukumbu zetu kwa mtume wake Nabii Adam. Ikiwa Nabii Isa alipatikana na mama bila baba, basi Nabii Adam alipatikana bila baba na bila mama. Ikiwa ni miujiza kwa Nabii Isa kupatikana na mama bila baba, basi kupatikana Adam bila baba bila mama ni miujiza zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Nabii Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa Nabii Adam. Khalaqahu min turabin, Mwenyezi Mungu alimuumba kutokana na udongo, kisha akatoa amri yake ya kauli yakun fayakun. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika kutuonyesha kuwa ni mwenye uwezo wa kila jambo, katika wanadamu kuna yule aliyopatikana bila baba bila mama, kuna yule aliyopatikana sababu ilikuwa ni baba tu, na kuna yule aliyopatikana na mama, na kuna yule aliyopatikana na baba na mama. Nabii Adam alipatikana bila baba bila mama. Hawa alitokana na sehemu ya Nabii Adam. Ama Nabii Isa alipatikana na mama tu bila baba. Ama sisi wengine sababu ya kupatikana juu ya mgongo wa ardhi ni kutokana na baba na mama. Mwenyezi Mungu aliyafanya haya yote ili tujue inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila jambo. Hili jambo la kusema kuwa Mwenyezi Mungu alizaa, Mwenyezi Mungu ana mwana, Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu ametaja kuwa ni tusi, anatukanwa aliposema katika hadithi al-Qudusi, washatamani ibnu Adama, na amenitukana mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye msemaji, anasema amenitukana mwanadamu, walam yakun lahu dhalika, na haimwelekei mwanadamu kunitukana mimi, hafai mwanadamu kunitukana mimi Mola wake. Wa amma shatmuhu iyaya faqawluhu ittakhadha Allahu walada wa ana al-ahad as-samad lam alid wa lam ulad wa lam yakun li kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu anasema huyu mwanadamu amenitukana na haelekei, hafai kunitukana mimi Mola wake. Na mimi Mola wenu, sifa yangu mimi niko peke yangu, kila mwenye lake jambo marejeo ni kwangu mimi, na sikuzaa wala sikuzaliwa, na hakuna yeyote ambaye kwamba anafanana na mimi. Mwenyezi Mungu hana kopi. Labda kuna kiatu cha mguu wa kulia kinafanana na cha mguu wa kushoto, Labda kuna mapacha wawili wameingia wanafanana. Mwenyezi Mungu amekataa, walam yakun li kufuwan ahad, hakuna yeyote ambaye kwamba ana mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, kutokana na uzito wa hili jambo la kusema madai Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu alizaa, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amemwekea kisimamo maalum mtume wake Nabii Isa. Atahojiwa Nabii Isa, atahojiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wakati atamhoji mtume wake Nabii Isa, ya Isa ibn Maryama, ewe Isa kijana cha Maryam. Na hakuna mwanamke aliyewahi kutajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake ila bi Maryam. Na imekuja sura nzima ndani ya Qur'ani, suratu Maryam. Mahala pengine hakuna mwanamke ambaye kwamba shawahi tajwa kwenye Qur'ani na jina lake. Imekuja dhamiri, imekuja ishara ya kuonyesha hapa anayezungumziwa ni mwanamke, lakini hakutajwa jina. Mfano, wamraatuhu hammalatal hatab, mke wa Abu Lahab. Mwenyezi Mungu alinasibisha na Abu Lahab, wamraatuhu, na mke wake. Ilipokuja katika suratu Almujadala au Almujadila, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Huyo mwanamke anajulikana ni Khawla, lakini Mwenyezi Mungu hakusema qad samia Allahu qawla Khawla. Mwenyezi Mungu alisema qad samia Allahu qawla allati, Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye kwamba hakuna mwanamke aliyotajwa kwenye Qur'ani kwa jina moja kwa moja isipokuwa Maryam ambaye kwamba ni mamake Nabii Isa. Mwenyezi Mungu amemsimamisha Nabii Isa, na siku ya Kiyama kama tunavyoijua, dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, kwa hakika siku hiyo ni nzito mno. Siku ya Kiyama si siku rahisi. Almufassiruna wanatuambia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakasirika, hajawahi kasirika kabla ya siku ya Kiyama na hatawahi kasirika tena baada ya kama atakavyokasirika siku ya Kiyama. Ataelekeza suala kwa mtume wake Nabii Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa kijana cha Maryam, aanta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, hivi je, wewe ulifika duniani ukawaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waungu wawili mbali na Allah? Nabii Isa mwanzo atamtakasa Mwenyezi Mungu. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Nabii Isa atasema subhanak, utakatifu ni wako ya Allah, hainipelekei mimi nidai madai ambayo kwamba sina haki nayo, na leo ningeyasema hayo madai bila shaka ungekuwa unajua. Kwa nini? Kwa sababu unayajua yaliyoko ndani ya nafsi yangu, mimi sijui yaliyoko ndani ya nafsi yako. Ni katika hali nzito, ndugu Waislamu, na hii kauli ni kauli nzito mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema takadu samawatu, zinakaribia mbingu. Kwa hii kauli ya kusema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amezaa, Mwenyezi Mungu ana mwana, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na tukumbuke nyuma, Mwenyezi Mungu ameitaja kuwa ni matusi. Mbingu zinakaribia kutatuka, ardhi kuchanika, majabali kuporomoka. Kwa nini? Kwa madai yao ya kuwa Ar-Rahman ana mtoto. Mwenyezi Mungu anakanusha kwa kusema wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haimwelekei Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto wa kazi gani? Mimi na wewe ipo haja tuwe na mtoto. Leo tuna nguvu zetu, tunakanyaga juu ya mgongo wa ardhi, Kwa kutafuta riziki. Itafika wakati waman nuammiruhu nunaqisuhu fil khalqi, yule ambaye kwamba tunampa umri, tunampunguza katika maumbile yake. Itafika wakati hauwezi tena kutafuta riziki. Utaketi ndani ya nyumba, mtoto wako atakuletea sukari, mtoto wako atakuletea mafuta, mtoto wako atakuletea unga. Mwenyezi Mungu je, anakuzeeka? Ifike wakati mtoto wake awe ni mwenye kumwangalia. Mimi na wewe itafika wakati tuondoke duniani, watoto wetu wataturithi baada ya sisi kuondoka. Je, Mwenyezi Mungu ipo siku ataondoka ili mtoto wake awe ni mwenye kumrithi? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema haya ni matusi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Al-Ghani, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Ndugu Waislamu, katika itikadi yetu, katika imani yetu ya Kiislamu, tunamwamini Nabii Isa, na Muislamu yeyote asiyemwamini Nabii Isa basi Uislamu wake una shaka. Katika nguzo sita za imani, katika nguzo sita za imani, an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli, lazima tuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, na jumla ya mitume kuna Nabii Isa. Piga msitari mwekundu kwa Nabii Allah Isa. Lazima kama Muislamu umwamini mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa, lakini umwamini kama nani? Mwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na katika itikadi yetu Nabii Isa atarudi katika alama kubwa kubwa za kiyama. Jambo la madai ya kuwa aliuliwa, Qur'ani imekataa kuwa hakuuliwa wala hakusulubiwa. Mwenyezi Mungu aliyofananisha na mwingine wakamfanyia yote hayo, lakini Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimnyanyua, na katika alama kubwa kubwa za kiyama atarejea Nabii Isa, atashuka katika Manaratul Bayda katika nchi ya Damashqa, sehemu za Sham, na Nabii Isa ndiye atakayemuua Almasihu Dajjal. Hivi ndivyo dini yetu inatufunza katika imani na itikadi ya Nabii Allah Isa. Wa akhiran wa laysa bi akhir. Ndugu Waislamu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, mafundisho yake, maneno yake, vitendo vyake vilikuwa vinatuonyesha tuchukue tahadhari ya kuiga iga, tuchukue tahadhari ya kufatafata, bali Mwenyezi Mungu alitutaka Waislamu tuwe fronte, sisi tuwe mbele, wasokuwa sisi wawe nyuma, sisi tuigwe wala sisi tusiige. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipogura kwenda Madina akawakuta Mayahudi wanafunga saumu ya Ashura. Akawauliza Mayahudi wa Madina, mahadha, hii ni saumu gani mnafunga? Wakajibu wakasema, hii siku ni siku tukufu mno. Hii siku Mwenyezi Mungu alimuokoa ndani yake Nabii Musa na wana wa Israeli kutokana na Firaun. Ukipenda sema siku ya Ashura ni siku Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firaun alayhi la'anatullah. Hiyo siku Nabii Musa alifunga shukran lillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alipoelezwa haya maneno Mtume akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki mno kwa huyo Musa kuliko nyinyi. Fasama huwa amara bisiyami, Mtume akaifunga hiyo siku naye ya Ashura, na akawaambia masahaba, na nyinyi fungeni. Lakini hatimaye masahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamweleza, ya Rasulullah, namna unavyotufunza, namna mafundisho yako yanavyotuelekeza, umetuonyesha tuwakhalifu Mayahudi na Manasara, mbona na sisi tunafunga hii siku ambayo kwamba wanaienzi na wanaitukuza Mayahudi na Manasara? Mtume akasema, la in baqaitu ila qabilin la asumanna tasi'a, Nikibakia nikiwepo hai hadi mwakani nitafunga saumu ya Tasua pamoja na Ashura. Hii ya Tasua ni wahalifu tu Mayahudi. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallama anawakhalifu Mayahudi, si kwa jambo la maasia, kwa jambo la ibada ya funga. Na hata katika Al-Kaaba Mtume ama kuelekea haram ya Makka, mwanzo Mtume alikuwa akielekea Baitul Maqdis, akifanyiwa istihzai na Mayahudi. Hili likimsumbua sana Mtume, akiangalia mbinguni, lini Jibril atashuka na suluhisho jambo hili? Mwenyezi Mungu akiteremsha aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Ya Muhammad, tumekuona mara kwa mara unatupa jicho ukiangalia mbinguni, tunajua tushakutafsiri uso wako wataka nini, tutakuelekeza katika kibla ambacho kwamba unakitaka. Kuanzia sasa hivi ukiswali elekea Makka, haram ya Makka. Hakadha, ndugu Waislamu, tuchukueni tahadhari ya kusherekea kila sherehe. Kuna baadhi za sherehe zinamkasirisha Mwenyezi Mungu, na anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yeyote ambaye kwamba anajifananisha na watu basi yeye ni miongoni mwao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.